Vipi Simba tusimwamini? Mimi naamini ni jambo ambalo liko mikononi mwa viongozi wa Simba. Wao ndio walotupa sisi Mgunda. Ukileta kumbukumbu vizuri, mwaka jana tunafungwa na KMC, tunasuluhu na KMC, sorry, 2-2. Timu ilisafiri siku hiyo nakumbuka ilikuwa kwenda wapi? Malawi. Simba walimu nani, viongozi wa Simba wanamtangaza Juma Ramadhani Mgunda kuwa kocha wa Simba. 98% mashabiki wa Simba kubaliana na kile. Ametoa approve kikubwa kuona kwamba namna ambavyo wana uwezo. Kwa hiyo mimi kazi yangu, management ya Simba wakiamua kumpa kocha Mgunda naliunga mkono. Pia natamani kuona namna ambavyo wanavyopewa timu. Leo umezungumzia Fredi, lakini mzungumzia goalkeeper ambaye aloacha Simba, aloanza Simba, Hussein Abel ameonyesha uwezo mkubwa.
Hussein Abel.
Hii inaonyesha kila mchezaji wa Simba ana uwezo mkubwa wa kuitumikia Simba, kikubwa kupewa nafasi. Naamini walimu wakiendelea kuamini wana uwezo mkubwa kutuonyesha na Simba.
Hatukuzungumza Kisugu, mtani wako kashachukua ubingwa, neno lako vipi? Na yeye unaungana na wale ambao wanampongeza?
Siwezi kupongeza ubingwa wa Magumashi.
Eh?
Haitatokea.
Ubingwa wao ni wa Magumashi?
Ubingwa wa Magumashi, hakuna Mtanzania yoyote mwenye akili timamu kama mimi anaweza kupinga nitakapokwenda kuzungumza ubingwa wa Yanga Magumashi. Ndugu yangu, usipate pressure, huo ndio kweli. Na mwanadamu ukisema moja lazima inakuja nini? Mbili. Ukisema haki ipo, basi jua na batili ipo. Ubingwa wa Yanga ni batili, ndio ubingwa pekee mpaka hivi sasa kwenye bara la Afrika. Anachukua ubingwa, kadi mbili nyekundu zimefutwa, ndio ubingwa ambaye anaongoza mechi zake nyingi waamuzi kupewa onyo na kufungiwa. Mwandishi gani anabisha hili? Yupo?
Hayupo.
Nikisema ubingwa wa Magumashi mnakataa.
Ubingwa.
Waambieni watani zangu, ubingwa Magumashi nani?
Ubingwa mara 30. Mara 30 ubingwa.
Unanichapa kidogo kidogo mpaka narudi Dodoma ukiwa na Dar es Salaam ukileta hiyo hesabu.
Lakini bingwa mara 30.
Unajua shida, ukisema humu ndani nyumba yangu ina vyombo, waambie kuna vyombo vya aina gani.
Eh?
Maana yake inawezekana kuna vijiko, kuna maplastiki, sijui kuna bakuli, kuna kata. Sisi Wazaramo tunatumia mtungi. Huwezi ukasema kullu Jumaina. Hayuko mwanadamu yoyote anaweza kuwa na data kuzidi yangu mimi kusema eti Dar es Salaam Africans amekusanya vikombe mara 30. Hesabu hiyo haipo. 65 ligi inaanza mpaka 2024. Na nimesema nimeomba waandishi, wekeni mdahalo.
Eh.
Kwani mnaogopa nini? Au mimi niandae ukumbi nyinyi muje? Mtafuteni mwana Yanga yote aje na hesabu hiyo. Kama Yanga ameshawahi kuchukua bingwa wa Tanzania. Hapa kuna ubingwa namna mbili. Unajua Jado, ngoja nikwambie. Hapo nyuma kuna mabingwa wawili. Kulikuwa na bingwa wa bara na kulikuwa na bingwa wa visiwani.
Na visiwani.
Tunapokwenda kucheza ligi ya Muungano, bingwa wa Muungano akapatikana.